Jua ni ibada ambayo Mungu ameiandaa ili ya kwamba tukapate kupokea na kusikia kutoka kwake. Kwa tunajua kwamba leo ni siku ambayo huwa tunaenda nje na tunafikia watu ambao hawajapata kumjua Yesu, na ningependa tujiandae. Huwa tunakuwa asubuhi, hatuwa tuna mambo mengi, tunakuwa kwamba tuna mafundisho na baadaye ni kwamba atachukua nafasi ili ya kwamba tukaweze kuwafikia wale ambao hawajamjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaomba ni kwamba waite teenagers waje, sababu katika ibada hii watu tunataka kwamba wakapate kuattend. Na ningependa tunapoendelea, tumekuwa na mafundisho kuhusu self ambayo ilikuwa ni nini yetu ya sita, na tunapoingia katika nini nyingine nifanye introduction na baadaye ndio niingize katika mafundisho ambayo tuko nayo, na mimi najua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo tumekuwa tunajifundisha maeneo 10 ambao Mungu anatamani sana tuwe kwamba tutapanuka katika yale maeneo 10. Na maeneo ambayo tuliangalia about the vision, tukaangalia about the spiritual warfare, tukaangalia about the cost, tukaangalia about the capacity to grow financially, tukaangalia the capacity to be blessed, na baadaye tuka self influence. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo jambo la self influence ni kwamba tukawa tunaona kwamba Mungu anasisitiza kuhusu kuwa na mtu mmoja ambaye atakayemchagua, na baadaye huyo mtu analeta watu ambao ni familia yake inaingia, alafu kutoka pale yule mtu anakuwa na influence. Na hiyo ndio mpangilio wa Mungu. Anachagua mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akishachagua mtu mmoja, anakuwa na timu, na ile timu kuwa nayo anakuwa na influence. Yaani Mungu anataka awe na influence katika huyo mtu awe na ushawishi. Sababu mtu mmoja anajua anaitwa John Maxwell alisema ni kwamba leadership is influence, nothing less, nothing more. Bwana Yesu asifiwe. A leadership is influence, nothing more, nothing less. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mtu hana ushawishi, ni kwamba inakuwa vigumu sana to be the leader, kwa sababu the leader mpaka uwe na ushawishi. Na ndio maana tulipokuwa tunaangalia tukaona vitu viwili ambavyo zilijitokeza sana, ni kwamba Mungu anaangalia about the character, anaangalia kuhusu tabia ya mtu, na baadaye ni kwamba anaangalia kuhusu knowledge and understanding. Bwana Yesu asifiwe. Na nini yetu ya saba ni kwamba tutakuwa tunaangalia about enlargement in our knowledge and understanding. Enlargement in our knowledge and understanding, ama enlargement in our knowledge and wisdom. Hiyo tunafanya introduction, tutazungumza nayo siku ya leo, lakini kwamba nataka kuiconnect na ile ambayo tumekuwa nayo, ili ya kwamba nikaingia katika mafundisho ambayo tuko nayo siku ya leo about evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa tunazingatia jambo moja ambalo lilikuwa ni muhimu sana kwetu katika hiyo kitabu cha Jeremiah chapter 3 verse 14 and 15. Acha tuanzie pale. Jeremiah chapter 3 verse 14 and 15, mstari ambao ni muhimu sana kwetu, na ndio maana tunaurudia na kusisitiza kabisa Hiyo.
Yeremia 3:14 inasema, "Rudini enyi watoto wa kuasi, asema Bwana, maana mimi ndiye mjumbe wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na watu wa jamaa moja, nami nitawaleta hadi Sayuni."
Amen. Kwa Mungu anasema kwamba rudini nyinyi ambayo hamna baba na nyinyi ambayo ni kwamba ani mmeasi. Anatoka Mungu anawakaribisha warudi nyumbani. Na anasema kwamba atawachukua kutoka kule. Mungu mwenyewe ndiye atafanya hiyo kazi. Atawaleta kutoka katika kilani hii na katika mji huu. Atawaleta pamoja. Lakini akishawaleta pamoja ni kwamba atawapa wachungaji. Soma mstari wa 15.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Amen. Watakao walisha. Kwa hivyo ni kwamba hawa watu ambao Mungu anawachagua ama anawaleta ni kwamba ni watu ambao watakao walisha. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Mungu anatamani ya kwamba watu wa Mungu akapate kuwa nayo ili kumpendeza Mungu is about character. Bwana Yesu asifiwe. Tabia. Na hiyo Yesu aliweza kushughulikia tabia. Ndio maana jambo la kwanza mtu anapookoka, jambo la kwanza kuonyesha kwamba mtu anakuwa katika Kristo Yesu, tabia yake inaanza kubadilika. Kwa umeokoka lakini tabia yako tu ni ile ile tu vile ulivyokuwa kutoka kitambo, then ni kwamba you are not growing. Kwa sababu hii tabia ni kwamba the more tunakuwa katika Kristo Yesu, the more ya kwamba tunazidi kukua katika tabia. Tabia yetu inabadilika. Yaani watu vile walivyokuona, maybe wewe ulikuwa mtu wa matusi, sasa hizi ni kwamba akikuona wanaona wewe ni mtu mpole. Ulikuwa ni mtu wa hasira, ni kwamba sasa hizi watu wanaona kwamba unabadilika. Kwa hivyo tabia, kitu ambacho kinaonyesha kwamba kile unakula ni kwamba kinakusaidia, tabia yako inaanza kubadilika. Bwana asifiwe. That is an indication ya kwamba you are growing in God ama you are growing in Christ. Kwa hivyo tabia yako inapozidi kuwa nzuri ni kwamba hiyo Mungu anapendezwa na wewe, kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye anayependeza moyo wake. Atupendezi moyo wa Mungu kwa sababu ya jambo lingine, ila tu ni kwamba ni tabia. Ndio kunapozidi kuwa na imani ndani ya Bwana na kupata neno lake na kupata kuliapply katika maisha yetu, tabia yetu inakuwa mzuri, na moyo wa Mungu unakuangalia usema kwamba huyu ndugu ama huyu dada anakuwa katika Kristo. Lakini si tabia tu peke yake, ni kwamba nawaambia hawa watu ni kwamba watawaongoza wengine, watawaongoza wengine. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kama wewe tabia yako kuwa ni nzuri, ni kwamba anakuwa anakupa kazi, na hiyo kazi ni lazima wewe ukapate kuwa na maarifa na hekima. You need to have knowledge and understanding, kwa sababu kazi ya Mungu anakupa, kama hauna maarifa na hauna hekima jinsi ya kuifanya, hautaweza kuifanya kikamilifu kama vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kwamba hawa wachungaji ama watumishi wa Mungu ambaye wanapendeza moyo wake, anasema utawaongoza wengine, you shall lead others katika ufahamu na katika maarifa. Mungu anatamani sana ya kwamba tukapate kufikia mahali. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanaokoka na wanadumu vizuri katika Bwana, lakini they have little impact katika maisha yao to the world. Na ni kwamba nini yetu takana kwamba ikapate kuwa wokovu wetu unabadilisha maisha ya watu. That is the main aim, ni kwamba sisi tumepata kuokoka. Hatujapata kuokoka tu ni kwamba tuweze kuwa na tabia nzuri. Hapana, ni kwamba hiyo ni sehemu ya kwanza tu, lakini katika sehemu ya pili ni kwamba we need to understand ni kwamba kila ambacho Mungu angependa tukapate kuwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Dirisha katika maisha ya Yesu. Yesu alipopata wanafunzi wake walikuwa ni wavivu, sorry, wavuvi wa watu, wavuvi wa samaki. Akasema kwamba nitawafanya nyinyi mkapate kuwa ni wavuvi wa watu. Nasema kwamba Yesu alianza kuwapa neno la Mungu, akitembea na wao, akiwafundisha, tabia yao ikaanza kuwa ni nzuri. Wale ambao walikuwa wanaitisha moto wakaanza kupenda watu, tabia yao ikabadilika. Yule ambaye Peter ambaye alitoa panga akakata mtu sikio, ni kwamba maisha yake ikaanza kubadilika. Kwa hivyo the more walitembea na Yesu, the more maisha yao yalibadilika. Lakini haikuwa tu hapa. Yesu aliwatoa katika mahali walikuwa chini sana, watu ambao hawakusoma, watu ambao hawakuwa na ujuzi wowote, kwa sababu alikuwa ni wavuvi. Ndio maana alichagua mtu wa chini sana kutuonyesha kwamba we can grow, ili kwamba tusaidie watu wengine. Hakutaka tu ya kwamba hawa watu wabakie ni wavuvi tu, wakae katika ule uvuvi tu wa samaki. Ni kwamba anataka sema kwamba nawabadilisha sasa, natakana mkapate kufanyika wavuvi wa watu. Wavuvi wa watu, it needs knowledge and understanding. Bwana Yesu asifiwe. In order to lead these people, we need knowledge and we need understanding. Kwa sababu tusikuongoza watu si kama kuongoza samaki. Ndio maana bado mpaka kuna transformation. Ni kwamba we need transformation ili kwamba tukapate kuwa tayari tunaongoza hawa watu sasa katika ni kwamba tutakuwa ni wavuvi wa watu, tutakuwa ni watu ambao we shall bring impact. Hawezi kuwa mvuvi ukaongoza watu wengine unless you are transformed. Si kama tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. The mentality ya mvuvi, unajua mvuvi, hata Yesu mwenyewe alikuwa kwamba wakati mwingine Peter na nini walikuwa uchi alipowatembelea, kwa sababu saa zingine watu wavuvi ni kwamba hawavai nguo vizuri, hawajali na mambo ya nguo. Lakini kama ungemwona Yohana anahubiri, ungeona huyu mtu ni tofauti, kwa sababu ameacha tabia ya kuvua, ameingia katika tabia ya kuvua watu. It is transformation. Yaani walikuwa ni watu ambao walikuwa wako chini sana, watu ambao hata wako wamesoma, watu ambao walikuwa kwamba hawana ujuzi wowote, but ndani yao walitamani kukua, ndani yao wakatamani kukua, ili kwamba wakapate kuwa na impact, kwa sababu watafikia wasomi, watafikia watu ambao wanaelewa mambo. Ni kwamba ndio maana they needed to grow kutoka pale, kwa sababu mtu anayekuja kuandika vitabu vitano si mtu ambaye hajasoma. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tuko pamoja. Yohana anakuja anaandika vitabu vitano, amekuwa na impact to the society, to the world, kwa sababu aliamua mimi nitakuwa kutoka mahali ambapo nipo, na alikuwa kwa njia, he grew in knowledge and understanding, akagrow. Ndio maana kwa sababu itakana anze kutuhubiria sisi, atakana wasiweze na impact kwa watu. Huwezi kupelekea watu ambao kitu ambacho hakieleweki. Na ndio maana ilibidi ni kwamba kuanza kuchukua jukumu na kuanza kukua. Mpendwa, shida ambayo shetani ametuteka nyara, many people don't want to grow in knowledge and understanding. Anakuta kwamba na ndio ni kabisa. Hata leo hii tunasoma hii kitabu ya nini, lakini kwa kwamba kuna watu wengi hawajasoma kabisa. Yaani haiwajalishi, haiwashtui. Watu za kuangalia simu, wakasoma Facebook, wakasoma mambo mengi, lakini just growing in knowledge and understanding. Watu ndio maana tunajaa vituko na shetani ametufunga. Ni kwamba kanisani kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo si sawa, na hiyo haikuwa ni matarajio ama mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka ni kwamba tulipokuwa ndio tulikuwa hatujui chochote, lakini si kwamba tunaanza kukua mpaka tunaanza kuwa na Impact to the world. Tunaweza kujua ni kwamba because Mungu hajatuitia Kenya, Mungu hajatuitia Mombasa, Mungu ametuitia ulimwengu mzima, lakini hatuwezi kufikia ulimwengu mzima na vitu vingine ambavyo haviko sawa. Tutafanya watu wanatuangalia mpaka wanashangaa hawa watu wametoka wapi, kwa sababu lazima mpaka tu grow. Na ndio maana Mungu analeta jambo, anataka kwamba Wakristo ambao tupo ni kama mpaka tukapata kujipeana kukua katika Bwana, because kuna kazi iliyo mbele. Mungu anasema watu hawa tutawaongoza. Mtu ambaye anaongoza watu ni mtu ambaye anaelewa kila ambacho anafanya. Hatuwezi kuongoza watu kama hatujui kile ambacho tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana we need knowledge, we need understanding. We need knowledge and understanding ili kwamba tuwe productive. Ndio maana Mungu hakuita tupige makofi tu, tupige makofi tu na ili hali ulimwengu unakufa katika dhambi. Hapana, ni kwamba the main aim ya kwamba ya Mungu kutuita, it is to be productive to the world. Hata Yesu, unajua alipokuwa na Yesu, wakati alipokuwa anapelekea injili watu, he was not even aiming katika miujiza na ishara. The main aim ya Yesu, it was to preach the gospel, the kingdom of God. Na ishara zikaambatana na kule kuhubiri injili. It was not ya kwamba yeye anatafuta miujiza afanye. Hapana, it was just the miracles ni walikuwa wanafuatana Yesu akihubiri the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja. Na ndio maana we need to know ni kwamba ulimwengu unahitaji tukapate kuwa na impact katika ulimwengu by leading people to knowledge and understanding. Watu wakielewa, na ni kwamba watu wakielewa, wakianza kufundishwa vizuri, ni kwamba hao watu watakuwa very productive, kwa sababu unajua Mungu ametuitia sisi tuweze kubadilisha ulimwengu. Na ndio maana ni kwamba nilikuwa na wakati kulikuwa na Rhema Feast pale Nairobi, ni kwamba Joshua Suleiman alisema ni kwamba anatamani katika moyo wake ya kwamba kuwe na Joshua wengi, Suleimani wengi sana Nairobi, that they may bring a lot of impact, kwa sababu Joshua ako Nigeria na hawezi kuwa anakuja kila wiki Kenya. Na nikatamani moyo wake ya kwamba kuwe na hao wengi wanaendeleza Kenya, ni kwamba they bring transformation to the people because they have knowledge and understanding. Bwana asifiwe. Unajua hii hali ya kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye anafanya kila kitu, it is not the plan of God. Ni kwamba sisi tunaitwa the body of Christ. If you understand analogy ambayo iko behind the body, utaelewa vile Mungu alikuwa anamaanisha. The body ina viungo vingi na kila kiungo kinafanya sehemu yake. Ni kwamba na kila kiungo kinafanya kwa niaba ya mwili. Hakuna kiungo kinafanyanga mambo yake peke yake. Miguu inapotembea inatembea kwa sababu ya mwili. Mdomo unapokula unakula kwa sababu ya niaba ya mwili. Ni kwamba masikio inaposikia ni kwa sababu ya mwili. Kidney inapofanya kazi yake, it is because the benefit of the body. Ni kwamba kwa hivyo kila kiungo kinafanya sehemu yake, lakini zote ni kwamba it is to the benefit of the body. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kama tunaona kwamba hapa Mungu anataka kwamba tukaweze kuongoza watu hawa in knowledge and understanding. Knowledge and understanding. Yaani watu waelewe, watu wajue. Sasa ni kwamba watu wakielewa ni kwamba itakuwa vizuri. Unajua adui ili kuweza kumshinda, ndipo alitufundisha kwamba ni kwamba shetani hawezi kukushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikira zake. Ni kwamba once unaelewa fikira za shetani, it's about knowledge. And knowledge is very important. Unajua mtu ambaye ana ufahamu haogopangi vitu vingine, kwa sababu Ana ufahamu. Na ndio maana hata wakati ndugu wetu amekuwa anatuelezea about these six things ambayo alikuwa anatufundisha last time, ni kwamba kunakuwa na that distraction. Mtu ambaye ako na knowledge and understanding, he will never be distracted because anaelewa kula anatoka na anaelewa kula anaenda. Kwa hivyo hata kuwa distracted because ana ufahamu wa Mungu, kula anakwenda na kula anapotoka. Ni kwamba mtu ambaye ako na knowledge and understanding, he will not fear. Kwa hivyo mtu ambaye anaelewa mambo haogopi, sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukienda mahali wewe unajua kazi, haogopi kufanya ile kazi, lakini kwa sababu wewe hujui, alafu ambiwe ufanye, utaogopa tu, kwa sababu sasa utaifanyaje na hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo knowledge is very important. Wakati ambapo unapata knowledge, unakuwa na that confidence, unakuwa kwamba sasa when you face kile ambacho unakiface, unajua kwamba wewe hauna shida kwa sababu you have the knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba we need to have knowledge. It's very important. Ndio maana katika pale katika kitabu cha Hebrews chapter 5, Hebrews chapter 5, Hebrews chapter 5 from verse 12. Anzia 11,
Waebrania 5:11 inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
14,
14
13 na 14, soma tu.
inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Amen. Sasa Paulo anapoongea na Waebrania ni kwamba anasema ni kwamba sisi tunapasa kuwa ni walimu. Walimu ndio watakaoongoza watu katika maarifa na katika hekima. Tuko pamoja? Lakini anasema kwamba sisi tunapasa kuwa ni walimu, lakini tunahitaji maziwa. Tunahitaji maziwa. Kwa sababu anasema kwamba muda mwingi sana umepita. Bwana Yesu asifiwe. And which means ni kwamba wakati ambapo muda mwingi unapita and we are not growing, ni kwamba inakuwa ni shida sana, kwa sababu we need to be growing in the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile ulivyookoka mpendwa, kama umeokoka miaka 5 iliyopita, takana kwamba mtu anaposikia ukiongea, atakana uongee kama mtu ambao ana miaka 5. Unaongea kama ni mtu ambao una miaka 5 katika wokovu. Unafanya mambo yako kama mtu ambaye ana miaka 5 katika wokovu. Ndio maana Paulo anasema kwamba katika 1 Corinthians 13, maybe naweza kusoma pale. 1 Corinthians 13 kuanzia kama mstari wa 10 pale, anasema kwamba sisi tuliongea tulipokuwa ni watoto wadogo, tuliongea kama watoto wadogo. Lakini sasa hivi tumefika ni watu wakubwa, tumeachana mambo ya utoto. Kwa hivyo ni kwamba wakati ambapo mambo ya utoto bado inakaa katika maisha yetu, inamaanisha kwamba kuna shida. Kuna shida kwa sababu we are not growing. Na ndio maana we need to desire to grow. Mpaka tutamani sana tukapate kukua. Kuna vitu za utoto ambazo takali tuwe tumefanya. Ni kwamba hizo tuliachana nazo kitambo. Lakini unakuta kwamba many people are not growing kwa sababu vitu vingine ni vya utoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu ambavyo tumeachana watoto. Unajua mtu akikupata saa hizi wewe ni mama na bado unakoroga ile matope ile watoto wanakoroganga ndio wanaweka kwa nini? Unajua watoto wanakoroganga unaweka tumawe tutatu hapo, alafu anakoroga na ile matope hivi, alafu anasema anapika. Sasa ikupata hapo mama ndugu umeoa, alafu unakuta mama anapika hiyo matope. Sasa Sema nini? Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo dada yetu.
Wakorintho wa kwanza 13:11. Nilipokuwa mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa mtoto nilifikiria kama mtoto, niliongea kama mtoto, nilifanya mambo yangu kama ya kitoto, lakini saa hizi mimi nimekuwa ni mtu mzima. Ni kwamba nimeachana vitu za kitoto. Lakini tunakuta kwamba watu wengi sana bado tuna hiyo tabia ya vitu vya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tabia zingine za kitoto tu. Sasa unakuta kwamba Mungu analia sana wakati ambapo sisi anatarajia tuwe tumekuwa tumefika mahali ili tusaidie wengine. Yaani kuna watu wengi sana ambao Mungu anataka tuwasaidie, lakini sasa anakuta kwamba sisi bado tunahitaji yale maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufundisha mafundisho yale ya kwanza, lakini vizuri wakati tunapoendelea, kwa sababu sisi Mungu anatukabidhi kazi, ni kwamba we need to bring other people in knowledge and understanding. Atuwaongoze hawa watu, tuwe ni kwamba watu watakaopendeza moyo wa Mungu, lakini baadaye waongoze hawa watu katika maarifa na katika ufahamu. Na ndio maana ni kwamba katika nini ambao walikuwa wana kila mmoja ambaye alikuwa anaanza kukua alikuwa anaanzia nyumbani. Yaani Mungu alikuwa analeta. Ndio maana nasema kwamba nini yetu inaanzia Yerusalemu, inaingia Judea, inaingia Samaria, alafu inaingia kote katika ulimwengu. Kwa hivyo that is very important. Influence takana ianzie nyumbani. Katika tunapoangalia maybe katika nini ya Elisha, ningependa kuangalia Elisha vile alivyokuwa aliendelea katika influence yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mfano wa Elisha, the way alivyokuwa anapata that nini ya influence, ni kwamba akawa influence ikawa pale nyumbani. Soma nami First Kings chapter 19 verse 19 to 21. Elisha alianza kuwa na ushawishi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Wafalme wa kwanza 18.
Ya 19 mstari wa 19 mpaka 21.
Wafalme wa kwanza 19:19 inasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati, alikuwa akilima, mwenye jozi la ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la kundi la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini? Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akakiacha, akamfuata. Akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuwa na ushawishi pale nyumbani kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Ye influence at home. Ani alikuwa analima na ng'ombe zake mbili, na wakati alipoitwa na Mungu alichinja wale ng'ombe akagawia majirani, wakakula pamoja sherehe, na akamwambia ndugu, sasa mimi ninaenda kwa kazi nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba Elisha akatoka katika kijiji, maana alikuwa analima, lakini baadaye akaingia katika huduma ya Mungu. Ukisoma pale katika 2 Kings chapter 2 verse 9 to 15, ni kwamba hapa Elisha alipata double anointing. Wewe utajisomea kwa sababu ya muda. Ni kwamba hapa alipata double anointing. Alipopata double anointing, ni kwamba akawa na chuo cha manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha akasababisha influence kubwa, si tu za kijiji, lakini ameingia mpaka anakuwa na impact. Ni kwamba even to the society. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia katika society, anakuwa na influence katika society. Akafungua chuo cha manabii. Ni kwamba akawa ni mwalimu wa chuo cha manabii. Ni kwamba anakuwa na ushawishi. Mtu ambaye analima ng'ombe, huwezi kutoka kulima ng'ombe tu ukawa na ushawishi wa kufundisha manabii. Hapana, kuna process ya kugrow. Tuko pamoja? In knowledge and understanding. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa na ushawishi mkubwa kwa chuo cha manabii. Manabii wote wakawa wanamhudumia Elisha. Na Elisha pia Mungu akamtumia kwa njia kubwa, kwa sababu ni kwamba alikuwa na ushawishi. Lakini baadaye ni kwamba Elisha anaenda mpaka anakuwa na ushawishi kwa wafalme. And that is the growth ambao Mungu anahitaji kutoka kwetu. Akawa na ushawishi. Soma nami katika 2 Kings chapter 13 verse 14 to 21. Elisha akatoka katika kijiji akaingia katika manabii, lakini saa hizi anawagusa wafalme, anakuwa na ushawishi kwa wafalme. And that's the growth ambao Mungu anahitaji tuwe na ushawishi. Tuanzie nyumbani kuwa na ushawishi katika kijiji chetu, lakini tutakuwa tu watu wa kijiji. Hapana, tukaweza kukua, ni kwamba tukapata kuwa na influence katika the church ama the society, na baadaye kana kama tukapata kuwa na ushawishi kwa taifa. Tunagusa wafalme, wafalme wanajua kwamba tupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na ushawishi mwingi katika mahali ambapo tupo. Soma nami pale kama tuko pamoja.
Wafalme wa Pili 13:14 inasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka akamtazama, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Kisha Elisha akaweka mkono yake juu ya mikono ya mfalme akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale. Akasema, mshale wa Bwana wa ushindi, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha anakuwa na ushawishi kwa wafalme. Anaanza kuongea na wafalme. Yaani Elisha amekuwa na ufahamu sasa, anawaongoza wafalme sasa. It is not even katika kijiji cha kulima ng'ombe, ya kulima na ng'ombe. Unajua huyu alikuwa ni mkulima wa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpendwa, unaweza kutoka katika ukulima wa ng'ombe. Unajua mkulima wa ng'ombe ni watu ambao hawajuangi mambo mengi, mpaka ukaweza kuwa ushawishi wa wafalme. Wafalme anamwendea anasema, baba yangu, baba yangu. Kwa sababu gani? Elisha amefikia mahali anaongea na wafalme, anaongea na wao kama vile wewe unaongea na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu anajielewa vizuri, anajijua vizuri. Unajua the problem ambayo tuko nao katika nchi yetu ya Kenya, watumishi wa Mungu wakienda kwa rais, Bwana Yesu asifiwe, wanainama kama sijui nini. Yaani rais akiingia wanakuwa kwamba wao hawana, tumekosa watumishi wa Mungu ambao they can speak to the kings, to the president. Hata mzee mtaa ananinia anatingisha mtumishi wa Mungu, mzee mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mzee mtaa amekuwa na kesi yako kila siku, aenda kwa mzee mtaa, unafikiri atakuheshimu vipi? Yaani leo umempelekea sisi tumegombana jirani, ile siku nyingine tumegombana na huyu, unafikiri mzee mtaa atakuheshimu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzee mtaa atakuheshimu hapo, kwa sababu sasa wewe ni kwamba wewe haujajijua, hautakuwa na ushawishi. Lakini wakati ambapo unajielewa, unajijua, ni kwamba ndipo wafalme wanaanza kupigia. Ndio maana Mungu anahitaji tuwe na ushawishi. Daudi alianza ushawishi wake nyumbani, alimwagia mafuta wakati Samueli alienda kwa nyumba yake ya Yese, nyumba ya Yese, na akauliza kwamba kama kuna vijana pale, ni kwamba wakaja naye wote saba wakawa wameisha, hakuwa na mtu, lakini Daudi akapatikana. Ni kwamba akaitwa akiwa anachunga kondoo, akaitwa mpaka nyumbani, akamwagia mafuta. Alipomwagia mafuta, Daudi akazidi kukua, ni kwamba mpaka akakuwa na ushawishi katika ile mji wake ambapo unaitwa Hebron. Ni kwamba akawa na ushawishi pale, akamwagiwa mafuta tena. Ni kwamba yakuwa na ushawishi katika jamii, katika society. Ni kwamba injili ambayo tuko nayo mpendwa, si injili ya kanisani, ni injili ambayo mpaka tuwe na ushawishi. Na ndio maana ili tupanuke ni kwamba ni lazima tukapate kuwa na ushawishi. Kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni lazima mpaka injili yetu iwe ni productive. Kama injili yetu haiko productive, then huyu Yesu si yule ambaye tunamhubiri. Ni kwamba lakini tukimhubiri Yesu, lakini injili tunayohubiri inabadilisha maisha ya watu, inabadilisha society, inabadilisha watu wanakuwa na mtazamo tofauti, inaleta impact in the world ambayo tunakaa. Si kwamba injili ipo tu lakini watu wanakaa tu vile vile. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haikai vizuri. Nilikuwa nawaambia wanakesha wiki hii, nimekuwa na angalia hali ya Kilifi County. Wameleta tu vitu vingi tu kuhusu Kilifi County. Jambo la kwanza, Kilifi County wakaleta kwamba Kilifi County ati watoto tu wawili peke yake katika kaunti nzima ndio walipata A. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto wawili peke yake ndio wanapata A katika Kilifi County. Ili hali shule zingine kama Alliance zinakupigia A40. Yaani shule moja inapiga A40, shule moja A40. Lakini kuna shule kaunti nzima ni kwamba inapiga A2. Na kuna watu wamelala tu nasema at the Minister of Education. Minister of Education wa wapi Kilifi County? Wewe utakaa vipi watu wanapata E na wewe unasema mimi ni I'm the Minister for Education in Kilifi County. Umepata E. Ni kwamba A2 peke yake. Alafu unasema mimi niko na nini ya kwamba nafanya kazi. Ni kwamba takana wewe ufutwe tu. Yaani hata wewe hakuna kitu unafanya wakati ambapo things are not moving. Kwa hivyo this is not a positional leadership. Takana ile kwamba leadership ambayo ita bring transformation. Takana awe anaanza kufikiria. Kwa sababu wakauliza wale ambao walikuwa na watch hiyo nini, wakawauliza ni kwamba sasa nyinyi, kwa sababu mtoto mmoja amesoma Kilifi County, madarasa imejengwa, laboratories zimejengwa. Kwa hiyo akasema ni kwamba mimi niko grade 9 lakini hatujawahi ona laboratory. Na ili hali kuna leaders. Hawa leaders wanafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeketi tu, ni kwamba tunasema mimi ni leader wa fulani, ni leader anaongoza mahali fulani, ni kwamba na ili hali watu wanaumia, there is no change. Hakuna kitu.
Mtihani. Na ndio maana mpaka kuwe na leaders ambao they are crying for change. Ni kwamba kuwe na mtu ambaye anaenda katika county government, anauliza msaada, anauliza atafanya nini, atembee huku na huku, apate msaada, watoto wakaweza kuja kusoma pale. Lakini kuna mtu analala tu ya kwamba mimi ni kiongozi na kila wakati napewa mshahara kadhaa, at least minister for education in Kilifi County. Ili hali the children are suffering. Alafu anasema mtoto huyu hakupita mtihani ili hali hajawahi ona laboratory. Wacha hata kuingia, hata kama building yenyewe hakuna. Na ingine mtoto wengine wako na equipped laboratories zinafanya kazi, na wewe uko tu pale, you are resting, na pesa zilikuwa distributed equally Kenya nzima. Kwa nini Kilifi County kosa? Kwa nini pesa na zilikuwa distributed? Which means kuna watu ambao wanalalia na wajui cha kufanya ama wajui takana waende wapi, na ndio maana kunakuwa na the problem, people are suffering kwa sababu kuna mtu hajapata kuchukua majukumu ya kuleta transformation. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana if God gives you any leadership, usitamani kupata leadership ya nini yote. Hata afadhali usiitwe leader, alihali ni kwamba hakuna kitu kinafanyika, nothing is being done. Ni kwamba ni vizuri as a leader, shughulika na pale Mungu unaongoza nini ama unaongoza wapi. Ni kwamba ujue hawa watu ambao unawaongoza, are you bringing any change? Ama wewe tu ni leader tu, ni kwamba wewe uko tu, ni kwamba kama unasukuma tu. Unajua leader is not a manager. Leader ni mtu anafikiria, ni kwamba ku make changes. Unajua manager unafanya kile ambacho kitayari kimepangiliwa, lakini as a leader ni mtu ambaye atakana unakuja na changes. Kama vitu they are not working, unaweza kubomoa kila kitu, uanze upya, mambo yakaweza kusonga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunakuwa tuna shida, unapata kwamba Kilifi County kuna kule Ganze, ni kwamba kule Ganze ani watoto wameletewa chakula na Wahindi, alafu Wahindi wanawafundisha, wameweka pale nini ya miungu, watoto wanasoma maneno mengine, sijui hare hare Hashim hare Hashim, ndio upate chakula. Ati kabla hujapata chakula mpaka uende usome hare Hashim hare Hashim hare Hashim, baadaye uchukue uji. Sasa hii mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Ati uji, hata hujui unasoma nini? Unasoma nini? But watoto wanaenda, unapanga laini, unapiga magoti, alafu usome hapo Hare Hashim hare Hashim hare Hashim, alafu ndio uchukue chakula. Bwana Yesu, lakini kuna mtu amekalia pesa pesa pale, anaona watoto wanakaa tu, zimepelekwa 5 point something billion in Kilifi County, lakini watoto wanateseka, hawana chakula, watu wanatoka mbali, hawana maji, hawana nini. And hali ni kwamba mtu anasema mimi I'm a leader. Ni kwamba kwa hivyo leadership takana kuwe na transformation. Ndio maana kusiwe na church ambaye haina impact, haina nini yote ambayo tunafanya. Hadi kwetu ni kuja na kupiga tu makofi ndugu yangu, alafu tuende nyumbani. That is not the plan of God. Lazima kama we cry for change. If things are not working, tuseme kwamba God want things to work. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri ni kwamba tutamani kuwa na ushawishi. Ushawishi na hapa mpaka tuwe na ufahamu. Kwa hivyo ningependa tusome pale katika Proverbs chapter 4 verse 7, ndio tuingie katika somo letu ambalo ni la hii, kwa sababu tutakuwa tuna Proverbs chapter 4 verse 7, alafu tutafungua vitabu vyetu katika hiyo nini ambayo tuko chapter 10. Mungu atatusaidia katika few minutes ambazo zimebaki, naamini ya kwamba tutakuwa tumeshare.
Mithali 4:7 inasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inasema bora
Sema, bora hekima, basi jipatie hekima, Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpendwa, ni nini na gharama? Yaani kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kwamba upate ufahamu, ni kwamba pata ufahamu katika mapato yako yote. Tamani ya kwamba wewe ukaweza kupata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoangalia katika chapter 10, nipenda nipitie kwa haraka. Tunajua kwamba leo tunaenda katika injili ambayo tuko nayo. Geuke moja kwa moja mpaka chapter 10. Last time tulikuwa tunaongozwa na ndugu yetu Bernard, na alituongoza vizuri sana katika chapter 9. Na alituambia kwamba katika hili somo vile wanavyolileta ni kwamba linaleta katika mtazamo wa vitu nane, ya kwamba inazungumzia about Islamics, alafu jambo la pili inazungumzia jinsi ya kutetea imani, jambo la tatu inazungumzia jinsi ya kuweza kuieneza hiyo injili, communication, alafu inaelezea biography, alafu ina compare between the Bible and the Quran, alafu inaleta ushuhuda, alafu inaleta mara ni mwisho inaleta illustration. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hapo inasema kwamba the Christians have a problem with the Quran. Yaani Wakristo wako na shida na Quran. Tuko pamoja? Amen. Jambo la kwanza ni kwamba kwa nini Wakristo wako na shida na Quran? Jambo la kwanza inasema kwamba nini haijakuwa na mpangilio. It is not chronologically arranged ama topically arranged. Yaani katika Biblia, ukisoma Biblia wanakuletea topics na imepangiliwa vizuri. Tunaanza Mungu akaumba mbingu na nchi, wanakuletea Mungu vile alileta hawa watumishi wa Mungu. Kila kitu kilikuwa introduced in the book of Genesis. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Biblia inasema kwamba hapo ni mwanzo mpaka nakuleta vile wana wa Israeli, vile nchi ya Israeli inazaliwa, na nakuletea mpaka ni kwamba vile wana Israeli walienda nchi ya utumwa na vile walitolewa kule kuingia Exodus. Exodus wakiingia wanakuonyesha the way Mungu aliweza ku introduce how to worship God. Hiyo ni Leviticus. Na ni kwamba Numbers inatuelezea jinsi vile kulikuwa na shida katika jangwa, ni kwamba shida ambazo zilipata kutokea katika kumwabudu Mungu. Na Deuteronomy inaelezea vizuri, inaelezea kumbukumbu vile mambo yalivyokuwa, inachambua from Genesis ni kwamba to Numbers inatuelezea vile mambo yalivyokuwa. Kwa hivyo Biblia ina mpangilio mzuri sana na kila kitu kinapangiliwa vizuri, lakini when you read the Quran, the Quran haina mpangilio. Unakuta tu basi imeingia hapa, nyingine imeingia hapa, nyingine imeingia hapa. Sasa huwezi kujua unasoma nini na unasoma wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ni kwamba nilivyo na huwa nasema kwamba ni imekuwa corrupted, lakini Quran ndio imekuwa na shida nyingi. Quran imekuwa na mambo mengi tu ya kwamba unakuta kwamba mtu anafika mahali ameongea hili jambo, akienda kwingine analibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta kuna shida. Huwezi kupata kwamba kitu ambacho kiko na kiko ambapo kitu kisemekana hivi ni hivi. Mungu hawezi kusema kwamba usidanganye, badala kuja kusema kwamba pale pengine danganya. Hawezi sema hivyo. Kama ni kutodanganya, kudanganya. Kwa hivyo the Bible ni kwamba iko arranged vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo ni kwamba jambo moja, kwa jambo la kwanza ambalo tunaona kwamba Wakristo wako na ni nini, kwamba Wako na shida na hiyo Qurani kwamba haijapangiliwa vizuri, haijapangiliwa vizuri vile inavyotakana ipangiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba ile katika Biblia ni kwamba kuna karibu watu 40 ambao wanaongea kuhusu jambo moja na wakorogani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu akorogi huyu na huyu ukapata amekoroga huyu, wote wanaongea wakiwa na unity katika Biblia. Biblia imeandika na wasomi wengi sana, lakini katika Qur'ani imeandikwa na mtu mmoja na ilhali amekoroga koroga tu. Yaani pale ukisoma hapa, ukienda kusoma mahali pengine haiendi vile ilivyotakana. Kwa hivyo ni kwamba kuna ule mkorogo, lakini katika Biblia ni kwamba kama kwanza na watu wengi ambao wameandika katika Biblia, wameandika watu karibu over 40 people. Na watu 40 ambao wameandika Biblia ni kwamba hakuna mahali wamepigana, hakuna mahali wamekorogana. Na ndio maana Biblia inakuwa kwamba inakuwa nzuri kuelekeza mtu ama kusimama na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 ni kwamba katika Qur'ani ni kwamba hiyo imesimama tu peke yake. Ni mtu mmoja tu ambaye anaelezea ujumbe. Katika Biblia nasema kwamba ili neno lithibitike, takana kuwe na mashahidi wawili ama watatu. Kwa hivyo Biblia ina ushahidi mwingi. Ndio maana Biblia mstari mmoja hujisimamii peke yake. Unakuta kuna mstari mwingine ambayo unaunga ule mstari mkono. Lakini katika Qur'an ni kwamba ni moja tu ambaye anajisimamia peke yake, na ambapo imeandikwa pia na mtu mmoja. Kwa hivyo unakuta kwamba hakuna ushahidi wa kuthibitisha ni kwamba hii jambo lilikuwa ni kweli ama hili jambo halikuwa ni kweli. Jambo la nne ni kwamba katika Qur'ani hakuna unabii wowote ambao umetolewa katika Qur'ani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna unabii wowote umetolewa. Unajua, nilikuwa nasema kwamba kama unabii ukitolewa na usifanyike, ni kwamba yule mtu ambaye alitoa, Biblia inasema kwamba yule mtu ambaye alitoa ule unabii, basi yule alikuwa ni muongo, kwa sababu unabii wote ambao unatolewa unakuwa kuja fulfill. Hebu tusome verse moja katika Deuteronomy 18 verse 21 and 22.
Kumbukumbu la Torati 18:21 inasema, nawe ukisema moyoni mwako, utajuaje neno alilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikania amelinena, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Qur'ani hakuna unabii wowote ambao umepata na kutolewa. Alafu namba 5, kuna kitu kinaitwa the law of abrogation. The law of abrogation ni kwamba wanasema kwamba Muhammad alikuwa anapata ufunuo fulani, lakini baadaye ikifika wakati anabadilisha na ufunuo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anabadilisha na ufunuo mwingine. Anasema kwamba sasa Mungu aliona kwamba hilo jambo alilolisema mwanzo ni kwamba lisiwe vile alivyoliongea. Kwa hivyo anabadilisha. Kwa hivyo katika Qur'an unakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo yaliweza kubadilishwa. Anasema kwamba kuna around 5000 verses ambazo zimebadilishwa katika Qur'an. Ni kwamba vile Muhammad alivyosema mwanzo ni kwamba anafika mahali anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la wengine ni kwamba Muhammad is given high prominence by the Quran over all other people. Yaani yeye anapewa umaarufu kuliko watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano ni kwamba katika Quran anasema kwamba watu wanaweza kuwa wake mpaka wafikishe wanne pamoja. Lakini yeye alikuwa na wake wangapi? Muhammad alikuwa na wake wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Muhammad alikuwa na wake wangapi? Hatujui. Biblia anasema 12. Ndugu, Muhammad alikuwa na wake wangapi? Soma. Mjui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta yeye anapewa tu, yaani yeye anapewa umaarufu. Kwa hivyo yeye anaoa 12, lakini yeye anaambia watu wengine muoe tu mfikishe watu wake wanne peke yake. Kioa mpaka afikishe wanne. Jambo lingine ni kwamba Muhammad anasema anaenda kuoa anaoa msichana ambaye ana miaka 6, Aisha. Akishaoa Aisha, ni kwamba baadaye unajua Muhammad anaelekea mzee, anataka kufa. Anamwambia, unajua Aisha amefikisha miaka 18. Anaambia kwamba, anaandika katika Qur'ani ya kwamba mtu huwezi kuoa mtu mke wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mke wa nabii huwezi kuoa. Kwa hivyo yeye, yaani vitu zake zote ni zake. Kwa hivyo yeye anakuwa na umaarufu yeye peke yake, lakini sheria zingine watu wengine wafuate hiyo sheria nyingine. Lakini Yesu hakuwa hivyo. Yesu alikuwa anasema tufuate mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kunini na akuja tuambie kitu kingine ambacho tunafanya sisi ambayo tufanye. Kwa hivyo ni kwamba unaona kwamba ndio maana Wakristo wengi wako na shida na Qur'an. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu nimalizie dakika ambazo zimebaki, ni kwamba kuelezea, kwa sababu ni kwamba ni wengi wanasema kwamba shida ambayo ipo, wanasema kwamba Muhammad ametabiriwa katika Biblia. Muhammad ametabiriwa katika Biblia. Wewe ushaona mstari unatabiri habari ya Muhammad? Bwana Yesu asifiwe. Ushaona Biblia imetabiri habari ya Muhammad katika Biblia? Hakuna. Lakini wao wanasema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao wanasema ya kwamba yeye ametabiriwa katika Biblia. Katika sura 7 mstari wa 157 inasema, those who follow the apostle, the unlettered prophet, whom they found mentioned in their own scripture, in the law and the gospel. Wanasema kwamba wanafuata kwa sababu amekuwa mentioned katika the gospel na katika Torati. Kwa hivyo ni kwamba wao, hiyo inasisitizwa ni kwamba huyu alitajwa katika Biblia. Na naposema kwamba tena katika Biblia wana quote Deuteronomy chapter 18 verse 18. Ngoja tusome pale Deuteronomy chapter 18 verse 18.
Kumbukumbu la Torati 18:18 inasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Amen. Kwa hivyo nasema kwamba huyu aliyetabiriwa hapa ni kwamba ni Muhammad. Wangapi wanakubaliana? Tuko pamoja. Wangapi wanakubaliana yule alitabiriwa hapo ni Muhammad?
Wanatabiri habari ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Inatabiriwa nani hapa? Mbona hatuna sauti? Inua mkono juu, maanake nasikia tu mgurumo. Nani wanatabiriwa hapa? Hatujui. We? Tukienda huko nje zitakuwa ni mabalaa. Watakuletea mstari utasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Asema katika maandiko yenu ni kwamba huyu alitabiriwa. Sasa ni kwamba huyu aliyetabiriwa huyu ni kwamba ni nani? Nataka ujue nani huyu alitabiriwa. Ni nani? Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Kwa hapa ni Yesu anatabiriwa, lakini wao kulingana wao wanasema kwamba Muhammad was in a unique way like Moses. Yaani wanasema Muhammad alikuwa na hali ya kipekee kama Musa. Hilo jambo moja wamesisitiza. Jambo la pili wanasema kwamba it came from the brethren of the Israelites, that is the Ishmaelites. Alitoka katika nini ya Ismaili. Ismaili watu walizaliwa wawili wa Ibrahimu, Isaka na Ismaeli. Sasa wanasema kwamba yeye alikuwa katika ukoo wa Ismaeli na Ismaeli alikuwa ni mtoto wa Abrahamu. Kwa hivyo anasema kwamba yeye alitokana na ule ukoo wa Israeli. Anasema kwamba the words I will put my words in his mouth were fulfilled when an angel Gabriel delivered the Quran to Muhammad and made him recite it. Anasema kwamba wakati anasema kwamba yeye Mungu ataweka maneno yake katika kinywa chake. Sasa anasema kwamba wakati malaika Gabriel alienda akamnongenezea ama akampa maneno ya kwamba mtumishi wa Mungu kuyasema, basi hapo ndipo aliweza kupewa na ule unabii ukatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanasema kwamba Qur'ani Angel Gabriel ilifikia Muhammad akaweza kuweka maneno katika kinywa chake na kuya recite. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo kulingana na vile wao wanavyoamini. Lakini tunaona kwamba unabii huu uliweza kutimia katika, hebu soma nami katika Acts chapter 3 verse 17 to 23.
Matendo ya Mitume 3:17 nasema, basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo.
Sema 17 mpaka 23. Umemaliza?
19 nasema, tubuni sasa mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Mungu kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena nanyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Acts ina quote ule unabii ambao uliotolewa, anasema kwamba Mungu atawainuliwa nyinyi nabii katikati yenu. Ni kwamba kwa hivyo huyu alikuwa kutokana na Israeli yenyewe, lakini sasa ni kwamba hapa tunaona katika wa Ismaeli, ndio maana walienda kule Arabuni, wali katika ukoo Uarabuni. Lakini hapa nasema kwamba atakayetoka katika ukoo wao wenyewe ni kwamba atakana awe ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Atakana awe ni Myahudi. Kuna kwamba nini akamilishi zile qualities ambazo zilikuwa zimesemekana katika mahali pale, na ndio maana ni vizuri kupata na kujua ya kwamba vile inavyoelezwa ni kwamba kuweza kujua kwamba huyu aliyetabiriwa pale hakuwa ni Muhammad, bali alikuwa anatabiriwa habari ya Yesu Kristo. Ni kwamba katika pale anasema kwamba yeye ataunganisha katikati ya Israeli. Ni kwamba the mediator between the Israel or the world and God. Ataunganisha, is the mediator. Bwana Yesu asifiwe. Ataunganisha, lakini nini hajaunganisha? Hajaunganisha Israeli na Mungu. Ni kwamba Muhammad hajaunganisha Israeli na Mungu. Anasema kwamba naye Musa aliweza kuperform miracles, lakini Muhammad hakufanya muujiza hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule mtu wa kutosheleza katika ile hawezi kuwa Muhammad. Na ndio maana pia mstari mwingine ambao wanasema ni katika John chapter 14 verse 26. John 14:26 na John 16:7.
Yohana 14:16 inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Amen. Wanasema kwamba yeye aliyetabiriwa atakayekuja ni kwamba wanasema ni Muhammad. Lakini ukiangalia utabiri huu unaongea habari ya Roho Mtakatifu, haiongea habari ya mtu. Kwa sababu anasema kwamba yeye atakaa ndani yenu. Muhammad hayuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haiwezi huo nabii kutimilika katika hiyo kusema kwamba yeye atakuwa katikati yetu na yeye atakuwa milele. Muhammad alikufa. Muhammad alikufa kazika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasema huyu atakuwa wa milele, wa milele, atakuwa pamoja nanyi milele, yeye hafi. Kwa hivyo unabii huu hawezi kutimilika katika hiyo nini ya nini, katika hiyo nini ya kusema ya kwamba huyu alikuwa ni Muhammad. Katika conclusion katika hii text, number one ni kwamba the counselor will be us forever. Muhammad is dead and cannot therefore be with us. Kwa hivyo the counselor, the Holy Spirit, will be with us forever. Lakini hapa Muhammad alikufa na yuko pamoja nasi hata siku ya leo. Tuko pamoja. Number two, the counselor is a spirit and not a human person like Muhammad. Hii ni kwamba anapotabiri habari hii, it is about the spirit. Ni kwamba atakuwa ni roho. Kwa hivyo ni kwamba hapa ni kwamba hawezi kuwa yeye kwa sababu yeye ni mtu. Na hapo naongea habari ya kuwa kwamba yeye aliyetabiriwa hapa ni kwamba alikuwa ni roho. Number three, the world does not see him, that the spirit. Muhammad was seen by his contemporaries. Ni kwamba yeye hataweza kuonekana na mtu. Roho Mtakatifu hakuna mtu atakayemuona kwa macho. Lakini Muhammad watu walimuona, wala ambao walikuwa naye. Bwana asifiwe. Walitembea naye, walikaa na yeye, walimuona. Number four, the counsel of the Spirit of truth lives within Christians. How can Muhammad live within us? Ni kwamba huyu atakaa katikati wa Kristo. Muhammad hajakaa katikati ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo unabii unakanusha kabisa ni kwamba hiyo hawezi kuwa ni yeye. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Naamini tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kumalizia, ningependa kutupa ni kwamba vipengele kadhaa kuhusu ile unabii vile unaotimilika unabii huu wa utamuinulia nabii kama Musa. Tuangalie vile Yesu anavyojitosheleza. Yesu anajitosheleza katika ule unabii wa Deuteronomy chapter 18 verse 18 vizuri kabisa. Wala ambao tuko nao tuangalie page 9 katika hiyo, wala ambao kuna Kiingereza sijui Kiswahili wako na page ngapi, lakini katika hiyo ni kwamba ni page 9, the similarities between the two prophets Moses and Jesus. It is very important. Number one ni kwamba Moses and Jesus was born in poverty. Wote walizaliwa katika hali ya umaskini. Hali hizi ni kwamba unabii unapotimia unasema kwamba huyu atakaye kuja atakuwa ni mfano wa Musa. Na ndio maana jambo moja linaonyesha ya kwamba yeye alikuwa ni mfano wa Musa. Namba 1 ni kwamba wao walikuwa walizaliwa katika umaskini. Unasoma katika Exodus chapter 1 verse 9 to 14 na Luke chapter 2 verse 1 to 7. Yesu hata katika kutoa sadaka, wanapopeleka Yesu katika kubarikishwa, alitoa njiwa mbili. Njiwa mbili ilikuwa inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa hana chochote kabisa. Ni kwamba katika Israeli kama ulikuwa unatakana kwamba utoe dhabihu, ilikuwa unatoa ng'ombe, wale ambao walikuwa wako sawa, unatoa ng'ombe moja ama mbili ama zaidi. Lakini ukiwa wewe uko maskini kabisa, unapoenda kubarikisha mtoto, walikuwa wanasema kwamba utoe njiwa mbili. Bwana asifiwe. Njiwa mbili ulikuwa unatoa. Because they were all born in poverty. Number 2, on both infants death was plotted. Ni kwamba walipokuwa watoto, ni kwamba wote, ni kwamba wafalme walitangaza kuhusu kifo chao. Ni kwamba watoto wote ambao walikuwa walio chini ya miaka miwili wakapata kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Wote wawili. Kwa hivyo ni kwamba hiyo ilitokea katika Israeli, katika Exodus chapter 1 verse 15 to Exodus chapter 16 verse 22 na pia Matthew chapter 2 verse 16 to 18. Ni kwamba wakila walipokuwa watoto wadogo, ni kwamba kifo kilitangazwa kwamba watoto walio chini ya miaka miwili wakapate kuchinjwa. Number 3, they were all rescued by divine intervention. Yaani waliokolewa katika hali ya kiungu. Ni kwamba wote waliokolewa. Tunajua kama vile Yesu aliokolewa na pia tunajua kwamba vile Musa alivyookolewa. Hii ni habari tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliokolewa katika hali ya kiungu. Tutasoma katika Exodus chapter 2 verse 1 to 10 na Matthew chapter 2 verse 13 to 15. Number 4, they all revealed by signs and wonders. Ni kwamba wote walidhihirishwa kupitia kwa ishara na maajabu. Musa alidhihirisha huduma yake kwa ishara na maajabu, na pia Yesu alidhihirisha huduma yake katika ishara na maajabu. Maajabu. Tuko pamoja? Number 5 ni kwamba Moses was prepared in wilderness for 40 years. Christ was prepared for 40 days. Kwa hivyo wote ni kwamba they were prepared for 40 days. Acts chapter 7 verse 30 na Matthew chapter 4 verse 1 kuendelea. Number 6, both are called faithful servant in the Bible. Wote wanaitwa waaminifu katika Biblia, katika Hebrews chapter 3 verse 1 to 6. Number 7 ni kwamba Moses liberated Israel from bondage of the oppressors. Jesus liberated believers from the bondage of sin. Wote walikomboa. Musa alikomboa wanadamu kutoka kule Misri katika utumwa, na Yesu alikuja kukomboa wanadamu kutokana na utumwa wa dhambi. Kwa hivyo all of them liberated people from bondage. Hiyo ni katika Acts chapter 7 verse 36 Na Romans chapter 6 verse 18 to 22. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye ni kwamba number 8, the water was subject to the authority of both the Red Sea to Moses and the Sea of Galilee to Jesus. Ni kwamba wote walikutana na hali ambayo ilikuwa ya kwamba imekuwa ni ngumu kupitia kwa maji, lakini wote walikuwa na authority katika ile jambo ambalo walipata la maji. Ni kwamba Musa katika kule Red Sea na Yesu katika Sea of Galilee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika Exodus chapter 14 verse 21 na Mark chapter 8 verse 23 to 27. Number 9, Moses was the mediator of the Old Covenant. That's the Old Testament. Jesus was the mediator of the New Testament. New Testament. Kwa hivyo ni kwamba yeye alikuwa munganishi katika Agano la Kale, Musa, na yeye Yesu alikuwa ni kwamba munganishi katika the New Testament. Hiyo ni katika Exodus chapter 19 and 20 na Hebrews chapter 12 verse 24. Number 10, they both prophesied events that were fulfilled. Wote waliweza kutabiri ni kwamba mambo ambayo yalikuja yakatokea. Hiyo ni katika Exodus, sorry, katika Deuteronomy chapter 18 verse 18 na 28 verse 62 mpaka 67 na Mark chapter 24 verse 2 to 14. Number 11, the Jews rebelled against Moses and Jesus. Ni kwamba wote, ni kwamba Wayahudi walirebel, waliwaasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandishi anasema kwamba sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni kwamba Musa alitolewa katika wafu. Luke chapter 9 verse 30. Ni kwamba Musa anapoonekana pale amesimama na Yesu. Kwa anasema kwamba anaamini ya kwamba Musa ingawa alikuwa amekufa, lakini alikuja akaonekana. Akaonekana pamoja na Yesu, Yesu alipozungumza pamoja na Elia. Na anasema kwamba pia Yesu alifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufuka katika wafu. Kwa hivyo ni kwamba hizi similarities zote zinatusaidia kuonyesha kwamba ile mfano wa Musa alikuwa ni nani? Nabii mfano wa Musa atakuwa ni nani? It's not Muhammad. Ni kwamba it's about Jesus ambaye anatabiriwa katika Deuteronomy 18 verse 18. Ndio maana tunapoenda kuhubiri Injili ni vizuri ya kwamba hilo jambo tuwe tumelifahamu vizuri kabisa, na hivyo ni kwamba Mungu atapata kutubariki. Kwa hivyo ningependa tukapata kusikia ushuhuda mmoja tu na baadaye tukaweza kumalizia hapo katika kitabu cha katika page 7, na mimi na dada yetu tutapata nini ya Kiswahili ndio aweze kusoma huo ushuhuda. Angalia katika nia ya Kiswahili, mtu ampe Wangare pale. Fabian, mpe Wangare hiyo. Huyu ni mtu ambaye alitolewa katika Uislamu hapa. Ndio. Sina majini tena. Demon possessed no more. Huo ni ushuhuda ambao mtu mmoja alitolewa katika background ya Uislamu na akapata kuokoka. Ningependa tusikie ushuhuda wake mzuri tunapoenda kumalizia hapo.
Sema sina majini tena. Rosa anaeleza habari zake. Sema nilipokuwa miaka miwili
Ongeza mic kidogo Wangare.
nilipookoka miaka miwili iliyopita nilikuwa na majini. Mara nyingi nilikuwa na hofu kubwa, ningejisikia kuwa na baridi kali sana huku nikitetemeka na mgongo wangu kuuma. Ningeanza kulia machozi ghafla, halafu mikono yangu ingecheza cheza yenyewe.
Nalifikiri ni ugonjwa fulani. Mume wangu alinipeleka kwa mganga wa kienyeji Muislamu aliyesifiwa kwa kuweza kuondoa majini. Nilikaa kwake siku mbili. Yule mganga alipiga ngoma zake kwa muda mrefu. Alitaka mapepo yaitikie ngoma na kuzungumza wakijitambulisha. Mwili wangu uliitikia ngoma, nilijisikia vizuri na maumivu yalitoweka, lakini mapepo hayakusema. Yule mganga alitaka kunipa dawa fulani ya kuwatoa, lakini roho yangu ilinionyesha kuwa hii si njia ifaayo. Badala yake niliamua kwenda Kabara ambapo kulikuwako mchungaji wa kanisa la Pentekoste ambaye pia alisifika kwa ajili ya kuwashinda mapepo. Baba yangu alikuwa akiishi kule Kabara, kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kawaida. Nilipanga nafasi ya kuonana na mchungaji na msaidizi wake. Saa 10 mchana nilifika nyumbani kwa mchungaji huyo. Aliniuliza kwa ukali kidogo, "Je, wewe kweli umeamua kuombewa? Na baba yako pia amekubali?" Ndiyo, nilimhakikishia. Basi piga magoti, utasema maneno machache mbele za Mungu. Nilikariri maneno aliyosema. Mungu, nisamehe kwa dhambi zote nilizozitenda, ninajiweka mikononi mwako, ninajinyenyekeza mbele zako. Wakristo watatu walifungua vitabu vyao vya nyimbo na kuimba, wakaomba. Yule mchungaji alifundisha neno la Mungu kwa muda mfupi. Kisha aliniambia nikae chini mbele yake. Waliimba wimbo kwa ajili yangu. Kwa ghafla nilianza kulia. Yale majini yalitokea na kujionyesha. Ninyi ni nani? Yule mchungaji aliuliza. Lakini wale mapepo walikuwa wakimjibu, walikataa kumjibu, nami niliendelea kulia machozi. Kwa jina la Bwana sitaki vilio, nataka majibu, mchungaji alisisitiza. Ninyi ni nani na mko wangapi? Nilikuwa nimekunja ngumi. Ondokeni, mchungaji aliamuru, lakini nilitikisa kichwa changu kwa kukataa. Wale mapepo ndio walifanya hivi, si mimi. Kwa jina la Yesu Kristo, ondokeni. Mikono yangu ililegea. Niliinua mkono kama mtu aliyeaga. Watano walikuwa wameondoka, walibaki wengine watano. Yule mchungaji aliendelea kuamuru. Alijua kuwa wengine bado walikuwapo. Wanne waliondoka, mmoja alibaki, naye alikuwa yule mkubwa aliyekatalia mgongo wangu. Mchungaji aliendelea kuomba na kuamuru waondoke, nami niliendelea kutikisa kichwa. Kwa damu ya Yesu Kristo, lazima mwache huyu mwanamke. Yeye si mali yako, yeye ni mali ya Mungu. Niambie jina lako. Kutoka ndani ya koo yangu, sauti nzito ya kiume ilijibu, Abdullah. Muda gani umekalia mwili wa mwanamke huyu? Miaka 3. Mchungaji alifumba macho yake na kuomba kwa nguvu. Lazima uondoke, mwili huu si wako, alisisitiza. Niliinama kama mtu aliyetaka kutapika kitu kwa nguvu kubwa. Halafu nilikaa kitako tena kuacha kulia. Aliniambia nikalie kiti huku akiendelea kuomba. Sasa amini kuwa Mungu amekuponya, usiwe na shaka yoyote, alisema. Kwa hiyo nilirudi nyumbani kwa baba yangu. Kila siku jioni nilienda kule kwa mchungaji akaniombea. Nilijua kuwa shetani alitaka kunijaribu tena. Miguu yangu ilikufa ganzi na mgongo wangu ukaanza kuuma tena. Lakini mchungaji aliniambia, haya ni majaribu ya shetani. Ukisimama imara katika imani yako, shetani hataweza kuingia ndani yako. Miaka kadhaa imepita, sijapata matatizo yale tena. Ninajua kuwa Mungu ameniponya. Ninamwomba Mungu aendelee kuniponya na kunifundisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni ushuhuda mzuri, Ambao ulitolewa na ndugu mmoja ambaye alikuwa katika dini ya Muslim, na baadaye kwamba akapata kuja kwa Yesu, na alikuwa na majini na majini akaweza kutolewa. Na hiyo ndio Yesu anatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na nguvu, na ni kwamba hakuna jini ambayo inaweza kukalia Mkristo. Ni watu wengi sana, kwa sababu najua wao hawana msaada, wanaenda kwa waganga. Ndio maana unakuta kwamba Mkristo anaenda kwa mganga, yeye ni mtu hajielewi, hajijui. Lakini sisi ambao tunamjua Yesu, tunajua kwamba Yesu wetu ako na nguvu, na ni kwamba anatupumzisha na kila hali, kwa sababu tuna hizo nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, Baba, nisaidie katika maisha yangu ya kwamba nikapate kuwa na ufahamu na maarifa hata katika kila jambo ambalo ninalolitekeleza, ili ya kwamba Bwana akaweze kujitukuza katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru Jehova kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Ndio maana Baba tunakuinua, ndio maana Baba tunakutukuza, ndio maana Baba tunakuabudu. Asante kwa kazi njema ambayo unazidi kutenda katikati yetu. Wacha Baba ukazidi kusimama na kuwa nasi, na kuhitaji kwa kila hatua, na kuhitaji kwa kila jambo. Ni kwamba Mungu simama pamoja nasi, simama pamoja nasi. We need Baba that knowledge, we need that power, ili ya kwamba Bwana tukaweze na kufikia watu wako, tukaweze kuwaongoza watu wako katika njia zako, katusaidie kanisa lako. Ni kwamba ule ufahamu tukapate kuwa nao, ili ya kwamba watu wako tukapate kuwasaidia katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja wetu, ni kwamba Mungu vile umetuhudumia, watu kazidi kwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba yangu, pokea sifa na pokea na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Zote tuseme amen. Amen. Kwa hivyo tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo ni wakati wetu mzuri ambao tunajiandaa kwa sababu ya kutoka nje. Nashukuru kwa wewe ambao umekuja, kwamba Mungu